Samawi, hivi nilisema mke wako atazaa mtoto wa kiume? Akasema tena baba, tulipanda na mbegu, mimi na mke wangu tukasimama madhabahuni. Nikasema Yesu. Nikasimama nikamwambia, kwa hiyo uko naye kwenye gari? Akaniambia ndio, tunaondoka hapa getini nyumbani. Nikasema natanda wingu, natanda wingu, natanda nguvu nyingi sana tumboni na hospitalini, natanda. Come on, inua mikono yako juu. Nikatanda kila kona, nikabandika mkono kwa imani huko juu kwa juu. Nikamwambia mwanangu, mama mchungaji Samawi, unakwenda kujifungua. Akaniambia mtoto gani? Wa kiume. Inua mikono yako juu, mpe Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Nikamwambia wa kiume. Jana akanipigia simu Pastor Samawi, ananiambia mzee unatisha sana. Nikamuuliza natisha kuhusu nini? Mama Blessing amejifungua mtoto wa kiume. Come on! Inua mikono yako juu, muunge mkono Yesu aliye hai kwa kazi zake. Afanyaye haya yote makubwa sio bendera, anayefanya haya ni Yesu Kristo wa Nazareti aliyesimika mtumishi wake Kimara Bonyokwa hapa. Piga uagaragaza, chali chali, chula chula, Yesu atahubiriwa mbele kwa mbele. Tumemwamini kwa nguvu zetu zote, hatutikisiki, hatuteteleki. Ni ngangali mbinde bandua bandika, injili ya Yesu inasonga mbele. Hatutikisiki na kila chochote. Mwanadamu hata kama angekutisha kwa namna yote, simama imara na usiogope, kwa sababu utukufu wa Bwana utakuzukia wewe na kizazi chako. Samawi ana mtoto wa kiume sasa hivi. Ni furaha iliyoje hiyo. Nilimtamkia hapa. Tumebaki kuja kupata testimony nyingine niliyosema mama mmoja ambaye yuko hapa, nikamwambia wewe mtoto utazaa watoto mapacha. Na atazaa tu. Na? Nani anafahamu? Mtoto mmoja. Come on! Simama, luka juu, come on! Woo! Sielewi kitu gani hapa. Ina mikono yako juu, makofi na vigelegele kwa Yesu. Ay, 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 ay. Hebu piga kelele, sema go! Tumefunga goli kwa shetani. Thank you Lord Jesus. Bwana ametuonekania. Inua mikono yako tumshukuru Bwana. Oh, liconcerning kadia glory taba. Ribobobo masevi ya mandateliva. Holodini Clyde ya metaberilaza. Tunakuinua Yesu, tunakutukuza katika jina la Yesu aliye hai. Amen. We binti amejifungua? Njoo. Njoo.
Kama baba alivyomtamkia yule mama, nilikuja kuambiwa amepata watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Na nilisema vyeo vyake, vyeo vya wale watoto, nilisema kwamba mmoja ataitwa na ya.